Yes, bwana msanii Harmonize aka Konde Boy Asake wa Chitoholi huyu ameamua kuregesha mapenzi yake kamili kwa msanii mwenzake ama mwigizaji ambaye anajulikana kama vile Kajala Masanja. Mtazamaji, huyu Konde Boy huwa haeleweki, mara wanaachana mara wanarudiana. Sasa bwana hapa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ameamua hadi kumpa yani kumslimisha Kajala badala ya kuitwa Kajala Masanja bwana aweze kuitwa Swalha. Swalha ndo jina la Kiislamu, na amesema ratiba zote hizo anazifuatilia. Unapoisha inawezekana huu mwezi wa Ramadhani usiishe ndoa waweze kuifunga rasmi. Sasa akifunga ndoa itakuwa ni ndoa kama ya awamu ya tatu hivi, sababu tunajua hawa mambo yao ni yale yale tu ya kufunga ndoa, alafu baadaye wanachana, alafu wanarudiana tena, wanafunga ndoa nyingine, alafu baadaye tena wanarudiana. Bwana, kwa sasa Kajala anataka kuslimishwa na msanii Asake wa Tandahimba aka Chitoholi Boy ama kwa jina lingine anavyofahamika kama Harmonize. Pia amekuja na mikwara yake. Unajua Harmonize ni mtu wa kuchangamsha changamsha game. Kuna video moja ameweza kuipost pale katika mtandao wa Instagram kwenye page yake akisema kwamba alikuwa anampa hadithi fupi ya Quran ama hadithi fupi ya Quran alikuwa anamuelezea Kajala. Nitakuwekea hiyo video pia uweze kuiona hapa. Alikuwa anamuelezea Kajala, anasema ukifika kule kama vile Quran inavyosema, tukifika mbinguni kama umeenda peponi, ukibatika kwenda peponi, kuna kama ni mwanamume kuna wanawake bikra 32 utapewa wale. Sasa msanii Harmonize amemletea utani Kajala hapa kwa kumwambia kwamba wale wanawake 30 wote 32 nitakaopewa wote nitawakataa, alafu nitakukubali wewe tu, nitasema nileteni mke wangu Kajala Masanja. Bwana huyu Konde Boy ni mtu fulani wa vituko vituko tu ya kuchangamsha changamsha game. Naye Kajala akawa anamtania pale, anasema kwamba umejuaje utaenda peponi? Sababu Harmonize alikuwa anasema wewe utaenda motoni, nakuja mimi nakuja kukung'ania ili niweze kukuokoa. Yaani katika ni hali ya kiutani, si unajua tena masuala ya mapenzi basi ni kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya video hapa nitakuwekea uweze kuziona kile kitu ambacho ninakiongea hapo. Usikose kulike, alafu pia usikose kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani zote kamili. Pia kuna baadhi ya video nitakuwekea hapo, ukiona Marioo anakula pamoja na wakwe zake, yani akiwa anakula pamoja na Kajala, akiwa anakula pamoja na Harmonize. Sasa wacha niweze kukuacha uweze kujionea video hizi, itakuwa nimeweza kukuwekea pale. Zidi kusubscribe, zidi kulike, alafu pia usisahau kucomment na usisahau kushare kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki majirani ambao pia nao wangependa kuziona video kalikali ama video motomoto zinazotokana na channel hii ya Umbea Media TV. Zidi kusubscribe, alafu kuna vitu vikali vinakuja tu. Unapo subscribe basi itakuwa kila nikipost unapatana na video hizi ambazo naziposti kila kukicha hapa mtandaoni. Kukinuka tu usijisumbue, mimi tayari nishakuwekea video. Ukiwa na trending yoyote basi unazidi kuzipata hapa.
Looks like a hurul ain. Sometimes I wonder, in a Quran says like when you die, right? You know, ukienda mbinguni, so if you're Muslim and umeenda mbinguni, so peponi unaandaliwa wanawake 32. So I'll be like, I don't need anybody, I just need my wife with me.
Kwa wewe 32 wataki?
God. Ah, no, no, no.
Ajabu ni muongo.
But they're not gonna be you though.
Ajabu ni muongo.
They really don't know me? How's gonna be like I mean, like I'm not trying to be against Quran, but ikiwezekana ndo nitakuja sema unajua niko kule peponi ndo nimeshaingia, si ndio?
Alafu ndio unaambia Mungu, ah, 32 wapi wengine? Nataka tu mke wangu. Sasa unakuja kuchukua, unaenda moto na kuchukua shit.
Kwa mimi ndo nitaenda motoni. Wewe unachanganyikiwa, mimi nitakuwa motoni, wewe ndo unakuja kuniokoa.
Sina kuokoa.
Ah.
Ndio nakuchukua cha.